Wana shida hapo mikutano wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Ulijua namna gani? How do you know?
Si mimi niko na PhD.
Let me tell you, Kasongo.
Unatuongelesha kitu gani?
I've worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years. Hii jamaa ameingia katikati yetu tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi?
3.
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president.
Niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana.
Mimi ndio nilikuleta hapa.
Mimi nimekuwa hapa bwana.
I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Porojo, propaganda.
Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
Mnafikiri ati kuna mtu atanitisha?
Si ujilete.
Mutadu.
Riggy G, jana nilikuona na Uhunye.
Hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Ulijua namna gani? How do you know?
Si mimi niko na PhD.
Let me tell you, Kasongo.
Unatuongelesha kitu gani?
Wanang'ang'ania kuwa viongozi.
Wewe hujui sisi.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua.
We can see you. Si tunawajua.
You don't know us.
Hii ukora yenu ya kila siku tunajua.
I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years.
You cold-blooded murderer.
I've worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years. Hii jamaa ameingia katikati yetu tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi?
3. Wanasiasa ni wengi, viongozi ni wachache. I want you to know that difference.
Okay.
Ni dire na maige.
Alafu mbona ulipigia rais meza ukiwa DP?
Siwezi pigia rais meza.
Na kwani alikuwa anadanganya ama wewe ulipigia nani?
Mwizi na muuaji.
Mama we.
Meaning
Kama wewe unaua watoto nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua. Nagonga meza.
Oh, so ni ukweli ulimpigia rais meza?
Nasema mimi sikupigia rais meza.
What are you saying?
Nilipigia mwizi na muuaji.
Huyu mwizi ndio nani sasa?
Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma.
So hiyo ndo sababu ya kuachishwa kazi ama?
Mimi sijui.
Hai, strange. How comes haujui sababu ya kufukuzwa kazi?
Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji.
Aje?
Siku tumeenda National Security Council akapitisha tuue watoto.
Muue kwa nini?
Kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais tusiue watoto.
Nice.
Wewe ni mzazi bwana. Wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu. Mbona unataka kuua watoto?
Ehe, alafu alikataa akasema aje?
Kama wewe Kindiki kwenda fanya kazi.
Ungemwongelesha Kindiki basi asihusike.
Nikatafuta Kindiki nikamwambia ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha. Usiue watoto.
Akakubali ama?
Akasema rais amesema mimi lazima niseme nifanye vile rais amesema.
Then
mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa.
So wewe ndio ulikuwa unatu protect?
Mimi siwezi ua watoto.
What if mtu mwingine wa karibu yako auwe?
Hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana.
Huyo.
So ndo maana mnatuhusiana na Ruto juu mlikosana?
Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufirishisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Alafu pia yeye alisema atuliua watoto wenyewe baada ya kuwapea mimba.
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi.
Kama ulikuwa umekosana na yeye, mbona mliendelea kufanya kazi na yeye for some time?
Kwa sababu si alikuwa amenipea kazi, nilikuwa nimepewa kazi na watu wa Jamhuri ya Kenya.
Are you sure?
Katiba ilisema tukae na yeye kama ananipenda anipendi. Tungekaa.
Katiba aje na ulinyenyekea kwanza ukamuomba msamaha?
My brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
What can you say about this clip?
Nataka kukaa.
Are you serious?
Nikoroge, nimwambie hapana nikiwa ndani. Kwa sababu hiyo ndio katiba.
Si Ruto alisema ni yeye alikuchagua wewe?
Si yeye alinichagua mimi, sikuchaguliwa na William Ruto. Mimi nilipigiwa kura na Wakenya.
Hakupigiwa kura. Mimi ndio nimenominate.
Rigathi Gachagua.
Ngoja, na we ulimchagua aje wakati kulipigwa kura na akamshinda Kindiki?
Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27.
Yes, Gachagua lazima tu angemshinda Kindiki. Hebu kwanza niambie alipata ngapi?
Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5.
Eti 5?
Unasikia?
Eh, lakini sielewi, make me understand.
Ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana.
Ehe.
Wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko. Shingo upande.
Shingo upande. Alafu akakubali tu.
Wakaniambia wewe ndio kuamua. Nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi.
But Gachagua was popular and rich.
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president.
Niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana.
Mimi ndio nilikuleta hapa.
Mimi nimekuwa hapa bwana.
I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Porojo, propaganda.
Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
Mnafikiri ati kuna mtu atanitisha?
Si ujilete.
Mutadu.
Awe Riggy G, nini ukupea hii kiburi yote?
Nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, nilipigiwa kura.
Gachagua.
Hukuona picha yangu hapo? Jina yangu ilikuwa hapo na picha ukipiga kura. Kuna pahali uliona huyu Soprano kwa hiyo karatasi?
Hapana, sikuona.
Mimi ndio dawa ya Kasongo.
We ongea tu hivyo, atakupiga.
Ndio ananitumia wakora ya kunipiga.
So utafanyaje kuwa safe?
Nyinyi vijana sasa mnikinge.
Aje?
Kisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga. Hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka.
Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako.
Lazima tujikinge sasa.
Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe una hao watu wako na wazimu sana.
Watu ya Gatundu walishika hiyo wakora, wakawanyang'anya miti ya jembe, wakawachapa na hiyo miti ya jembe. Akina mama walitoka na mapanga wakafukuza hawa.
Alafu talking of Kindiki, wewe ukiwa DO, Kindiki alisema uliiba chakula ya msaada.
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini.
Because
hii watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Farouk. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Si umpeleke kotini basi.
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili. Si unawacha ujinga kama hiyo iendelee.
So unamjibu aje?
A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997 na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Najua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ni ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini.
I guess huyo ni Oscar Sudi na Farouk Kibet unaongelea.
Ndio. Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 nitawapea nyinyi wote.
Nini?
Nitawapea nyinyi wote.
Basi anza.
Sio kukuja kutishana.
My friend, wewe ni maskini wa mwisho.
Yo guys, thank you for watching up to that point. Eh? Kama huja subscribe manze, acha nikupe sekunde 2 usubscribe. Consider subscribing. Unaona family ina grow, tunaelekea 100,000 subscribers. That's on YouTube. Na kama huja follow hii account, here it's kama ni Facebook, tunaelekea 400K. Follow. Kama uko TikTok, bana tunaelekea 300K. Just follow. Alafu comment. Usitoke bila kucomment, si ndio? Umesha comment. Aya, like sasa video. Alafu sasa after kulike, share to a friend pia watch, si ndio?
Alafu sasa remember niko na another YouTube channel. Time hamnioni hapa na kuanga kwa YouTube ingine. Hii hapa niko na video kama hizi.
Thank you.
Uko na mtu?
Sina mtu.
Do you mind being my girlfriend? Because I'm also single.
Why not?
So ukifika huko watch hiyo channel inaitwa Kunguri Films. Huko sasa ndo napiga raw content zangu zenye nimefikiria nikaandika nikashoot. Yes, ama acted content. Yeah, feel free to support me just like you are supporting me in this account. Au sio? Fika YouTube, search Kunguri Films, alafu watch, ujibambe na uandike comment yako, si ndio? Na useme mahali umetoka, au sio? Nawapenda sana guys, wacha tupatane in the next video.